Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Leo ni siku yetu ya tatu na Bwana ni mwema. Hallelujah. We trust again the Lord will show himself out. Hallelujah. Basi nikawa nimewaza tena kale kaandiko ka Yeremia 33. Nakakumbuka kaandiko ketu. Niite nami nitakuitikia, alafu nitakuonyesha. Sasa kwenye show pale nikawaza, he doesn't just show, but he shows off. God shows off for his people. Yani hatuonyeshi tu, anaonyesha masifa. Show off. This year in the name of Jesus, God will show off himself in your life. Hallelujah. Hallelujah. God, sema Mungu atafanya show off. Tabiri basi. Mungu atafanya show off kwenye maisha yangu. Atafanya show off. Na wajua watu wanaofanyaga show off? They show what they can do. They show what they have. They show what they possess. God will show off his account for you. Mungu ata show off utajiri wake na wewe. Watu wakitaka ku show off na hela zao, sio lazima wakuonyeshe akaunti zao. Watakuonyesha watoto wao wakivaa Gucci, watakuonyesha watoto wao wakivaa Louis Vuitton, watakuonyesha watoto wao wakivaa Angelo Galasso, kitu original. Hallelujah. You know money is shown, eh? Hallelujah. People can wear very simple, but test the texture. Hallelujah. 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 Anasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Alafu huyo Bwana ndio baba yake Pastor Tony sasa. Sema sikaukiwi mwaka huu. Nakataa kwa jina la Yesu. Hapa tunapasha injini kwanza. Sema sikaukiwi mwaka huu. Nakataa kukaukiwa kwa jina la Yesu. Umekuwa ukiombaomba sana mapumba. Sasa hivi omba content. Anasema uliangalia neno lake ili apate kulitimiza kwenye maisha yako. Haangalii complaint zako, haangalii malalamiko yako, haangalii stress zako, analiangalia neno lake. Unalo? Nalo. Linasemaje? Nchi na vyote viijazavyo ni mali yako Baba. Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu, nakataa kukaukiwa, nakataa kuishiwa kwenye akaunti yangu, nakataa kukaukiwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Mahali pengine kwenye Zaburi ya Kiingereza, kwenye Kiingereza ameandika he owns thousands of cattle on a hill. Yaani mang'ombe ya mali yale kule mlimani ni ya Bwana, akiyataka anayachukua saa yote. Hallelujah. Do you know Biblia inasema Mungu aliufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Kama Mungu aliufanya moyo wa Farao uwe mgumu, maana yake anaweza kuufanya moyo wa Juma Nature kuwa mwepesi. Anaweza kuufanya moyo wa Hassan Kandonga uwe mwepesi. Anaweza kuufanya moyo wa Amina Suplu uwe mwepesi. Umeona ninachokisema? Kama aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, maana yake anaweza kuufanya moyo wa Mwajuma Shetui kuwa mwepesi. Kama aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, maana yake anaweza kufanya moyo wa bosi wako kuwa mwepesi. Mahali popote walipokuwekea moyo mgumu, tunamuita Bwana aifanyaye mioyo. Yeye aishikaye mioyo ya watu. Biblia inasema mioyo ya wafalme iko mikononi mwake. Mioyo ya watawala iko mikononi mwake. Yaani hivi ninavyozungumza na wewe, moyo wa rais wetu uko mkononi mwa Bwana. Moyo wa rais wa Uingereza, wa malkia wa ufalme wa Uingereza uko mkononi mwa Bwana. Moyo wa rais wa Marekani uko mkononi mwa Bwana. Moyo wa mfalme wa Saudi Arabia uko mkononi mwa Bwana. Kama Bwana ndo ana mioyo ya watawala, kama Bwana ndo ana mioyo ya wafalme, kwani anashindwa kutumbukiza jina lako huko ndani ya moyo wa mfalme? Wewe unamwaza Mungu mpaka wapi? How far do you see your God? Kuna watu naongea nao hapa jioni hii, baada ya maombi haya majina yao yatapatikana kwenye ikulu ya serikali za watu. Sio kila anayefanya kazi kwenye ikulu ya Marekani ni Marekani. Wako wabongo kule na wanafanya kazi kama kawaida. Haleluya. Ninasema kwa jina la Yesu. Ninasema kwa jina la Yesu. Mioyo ya watawala wa dunia hii iko mikononi mwa Mungu. Hasa kama mioyo ya wafalme iko mikononi mwa Mungu, sembuse moyo wa bosi wako. Bosi wako hajawahi kuona hata mji. Usipate pressure. Mungu yupo kazini kutujibu watoto wake. Naomba nikutie moyo. Naomba nikutie moyo. Never miss any single day. Watu wa Mungu, wakati niko nakuja nilikuwa na mimi naangalia online. Trust me, watu wa online wanapata mateso. Inalodi wakati mwingine inalodi. Sasa wakati mwingine ikilodi hata sisi huko hatuna sababu. Lakini if you can have access to be here, please be here.
Yes.
Amen.
Amen.
Tunamtizama Bwana tuone kama tutajaa mpaka kule nje na hali itakavyokuwa tutaona. We will change the venue. Lakini Mungu ni mwaminifu. Hatutakosa hata siku moja. Na ninakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Isiwepo safari ya ofisini ya kukuzuia.
Amen.
Isiwepo kitu chochote cha kukuzuia.
Amen.
Usiwepo ugonjwa wa kukuzuia.
Amen.
Usiwepo msiba wa kukuzuia.
Amen.
Lisiwepo janga la kukuzuia.
Amen.
Nasema hivi kwa sababu kuanzia kesho mambo ni mpititi pititi. Yaani kuanzia kesho vitu vinamweleka mweleka namna hii. So it's very important to be available. Hallelujah. Hallelujah. Wakati tsunami inatokea kule Japan, ilitikisa dunia nzima na kwenye vyombo vya habari, lakini walioathirika ni waliokuwa wapi? Japan. Sisi huku Bongo hatukuathirika, japokuwa tuliona kwenye TV tsunami inavyoangamiza watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati neema ya Mungu imedondokea Dar es Salaam hapa saa hizi, atakayeathirika wa kwanza na hiyo neema ya Mungu ni aliyeko kwenye ukumbi.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So make sure you are present everywhere there is the presence of God. Kila mahali palipo na uwepo wa Mungu, make sure you are attending there. Kwenye Biblia ameandika kabisa, wako watu wamerekodiwa kwenye kitabu cha Mungu watakao kuwepo humo siku ya hilo tukio hili. There is a verse in the Bible. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu. Kitabu cha Waefeso. Thank you. Waefeso. Nataka nikupe dondoo kuanzia kesho maombi yetu yanachukua shape nyingine. Ninaomba nitoe matangazo haya ambayo ni muhimu sana, na kama yuko mwenzetu yote atachelewa, naomba waratibu, mkurugenzi pamoja na timu yako mtayarudia matangazo haya mwishoni kwa wale wenzetu ambao watachelewa, na kama wewe una rafiki yako amechelewa kufika utamjulisha matangazo haya. Bwana asifiwe. Siku ya Jumamosi kwa wale ambao wangependa kukutana na pastor to have one on one, ila tu usio na maneno mengi, nisichoke kusikiliza. Amen. Hallelujah.
Na usije kuniona kiuni kama unakuja kumuona mshikaji wako, beba sadaka, unakuja kukutana na mtumishi wa Mungu. Hauji kukutana na mwana. Ukienda kukutana na mwana ndo unaenda kishikaji. Ukienda kukutana na mtumishi wa Mungu, hata kama sio mimi, sehemu yoyote ile duniani ukienda kukutana na mtumishi wa Mungu, beba kitu mkononi. Sijakwambia ubebe kiingilio, nimekwambia beba sadaka. Kanuni ya kiroho hiyo. Sauli siku moja alikuwa amepoteza punda. Sema Sauli kapoteza punda. Wakati Sauli amepoteza punda, Biblia inasema hivi, akamwambia mtumishi wake aliyokuwa anatembea pamoja naye. Sauli alikuwa ni mtoto ametoka kwenye familia bora. Baba yake alikuwa na hela na alikuwa anamiliki mapunda. Mapunda kipindi gani kama masami trailer ya kubeba mizigo. Kwa mapunda aliyopotea manake masemi yaliyopotea. So Sauli yuko mtaani anatafuta masemi ya baba yake yaliyopotea. Sema semi trailer zilizopotea. So wakati Sauli yuko mtaani anatafuta punda za baba yake zilizopotea, Biblia inasema wakatafuta paka wakachoka. Walipochoka, Sauli akamwambia mjakazi wake, je, hakuna muonaji kwenye mji huu ili tumuulize habari ya hizi punda zilizopotea? Mtumishi akamwambia, kwenye mji huu yuko mtu ambaye hakuna jambo linafichwaga mbele zake, anajua yote. Sauli akamwambia, nataka twende tukamuone, lakini changamoto nilionayo, tuna nini cha kubeba kwenda kumuona huyo mtumishi wa Mungu? Maana si desturi kwenda kumuona mtumishi wa Mungu mikono mitupu. Abraham anakutana na Melkizedek kwa mara ya kwanza. Amekutana naye tu, Biblia inasema hivi, Melkizedek akaanza kuachilia baraka, akasema amebarikiwa Abraham na Mungu aliye hai. Hapo hapo alipokutana naye, pum, akamwachia sehemu ya 10 ya kila alichotoka nacho kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwasisitize Watanzania wenzangu, wapagani wanatupiga sana gap. Watu wanaoamini ushirikina na uchawi wanatupiga sana gap kwa sababu wanaamini sana katika kafara, na hakuna uwezo na mamlaka ya kiroho kama hakuna kafara na maombi. Haya maombi tunayoyafanya hapa ni tendo la kiroho, na sadaka pia ni tendo la kiroho. Sikiliza, Kornelio, Biblia inasema hivi, Mungu alipoziona sadaka zake zimefika mbele zake na maombi yake yamefika, alituma malaika. Biblia inasema malaika ni roho watumikao. Kwa hiyo malaika ni roho, sio watu, ni roho. Malaika akatumwa kwa Kornelio, akamwambia maombi yako na sadaka zako zimefika mbele ya Mungu. Hakuna mahali Kornelio alichukua sadaka akarusha hivi, hakuna. Biblia inasema alikuwa akiwapa watu. Kwa hiyo sadaka zake alikuwa anapokea wanadamu, lakini zilifika mbinguni. Fakti ya kwamba umewahi kutapeliwa na watumishi wa Mungu hela zako au sadaka zako, na ni kwa sababu na wewe ulitoa kiuni. Hatutoi sadaka ili kununua moyo wa mtumishi, hatutoi sadaka ili kupata kitu, tunatoa sadaka kama ibada kwa Mungu wetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kutarajia kila baada ya kutoa sadaka ni Mungu. Sadaka yako ikusogeze kwa Mungu. Sema inisogeze kwa Mungu.
Nisogeze kwa Mungu.
Kama unatoa sadaka alafu unaendelea kuwa muuni, wewe naye muuni tu, na mtumishi wako naye muuni vile vile. Cha kwanza sadaka yako inachotakiwa kukufanyia ni kukusogeza kwa Mungu kabla ya kukupa gari, kabla ya kukupa nyumba. Biblia inasema hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake utakapokuwepo. I expect the more I give, the more my heart is pulled to God. I'm insisting that it's very important. Very important. Very important. Sadaka huwa zinatolewa kwa ajili ya kugeuza mioyo ya kwetu sisi kwanza. Tunaondolewa wanadamu. Ni mtu asiye wa kawaida ndo ana uwezo wa kutoa hela yake akampa mtu mwingine. Moyo wako lazima ugeuzwe. Na tukiondolewa wanadamu, then we take the portion of the spiritual. Tunachukua sehemu ya hivyo vya rohoni. Ndio maana wanaoenda kwa waganga na washirikina Wanatoa kafara kule. Wakizitoa zile kafara zao, kafara ya kuchinja mtu na kuua mtu ni kugeuzwa moyo. Unakuwa kama mnyama, kama dudu hivi. Kitokea hivi ni kama dudu. Watu wanakuogopa automatically. Mtu aliyetoa kafara mtoto wake ni zezeta, anatema mate namna hii. Huyu ataogopa kuingia kwenye biashara yote? Niliwahi wauliza watu siku moja, fikiri mtu anatoa tenki la mafuta linateketea na wanadamu. Let's say wafanyabiashara wanatoa kafara. Kwani nimetaja mtu hapa? Nimesema let's say. Anatoa kafara ya tenki la mafuta. Lile lisemi tu la tenki la mafuta ni milioni zaidi ya 350. Lile dude tu linateketea, linawaka moto. Lote linaisha. Including the petrol inside and the people. Alafu baada ya muda mnaona kituo cha mafuta kimesimama kama kiota. Wewe unasema hivi, siku moja na mimi nina ndoto ya kuwa na kituo cha mafuta. Ipi? Endelea kuota mtumishi. Ndoto yako siku moja itatimia. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunaishi maisha ya illusion sana. Ndio maana ni kama wapendwa na mastress kinoma, yani ukiwaona hivi barabarani unasema hii jamani, yani mpaka unaona ulokole ka dude fulani vizigo. Ulokole sio zigo. Ulokole ni formula, ukizipatia una enjoy kama wengine hapa. Nakula la Yesu unaye moyoni, unahubiri injili bado janki na maisha unaendelea nayo kama kawaida. Na hamna anayekusumbua mjini. Akikutachi mtu gone. You touch me, you die. You can try. You are allowed to try. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Your sacrifice will turn your heart. Should turn your heart and take you more to God. Kwa hapa hatukwambii utoe sadaka kwa sababu tunakuahidi kwamba baada ya sadaka hii, hii sadaka ni ya kinabii, baada ya sadaka hii utaona mchumba atakuja sha. Baada ya kutoa sadaka yako, moyo wako ukae karibu na Mungu, akufanye vile apendavyo yeye. Alafu akutokezeshe kuwa kitu chenye kibali. Hallelujah.
Amen.
Have a genuine reason for sacrifice. Amen.
Amen.
Sadaka iko connected na moyo kwa sababu that's where faith is. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo kuna haki ambazo moyo usipo participate huwezi kuipata. Haki ya kuwa na watoto, haki ya kuolewa, haki ya kukaa na ndoa. Kukaa tu na ndoa miaka 10, 20 ni haki. Kuna watu wanao hiyo haki, wanacho hicho kibali, wanayo hiyo license. So jana nilikwambia kutoa sadaka ni ishara ya worship, lakini leo nakuongezea kutoa sadaka ni ishara ya imani. It's a show of faith. Kwa sababu unampa Mungu usiyemuona kwa macho. So it's an easy way to connect with God. Sasa tuko kwenye maombi, lakini I just taught you that. Siku ya Jumamosi tutakuwa tukiombea watoto wetu. It will be a special day for praying for our children. I know wanaenda shuleni wengine watakuwa wameshaenda, lakini kama mtoto wako hajaenda shule bado, njoo naye. Njoo naye. Tunaanza ibada yetu saa 10. Kwa sababu ni weekend. Jumamosi tutaanza ibada saa 10. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa nini tunaombea watoto wetu? Leo nilikuwa naangalia kitu fulani. BBC wametoa, sijui ngapi mmeona ile clip. BBC wametoa, walikuwa wanatoa taarifa ya kwamba yani it's no more shame. Kuna somo, yani mtaala umepitishwa wa somo la ushoga kwenye mashule. Kwa sababu tu headmaster na director wa hiyo shule ni shoga. Sasa imagine things like those zinaanza kuingia kwenye mitaala ya shule. Tutapata wapi kupona kama Mungu hata tulindia watoto wetu? Watu wa Mungu, kama mnaomba msiombe kwa kuzuga. Changanyeni gia hasa.
Bro, changanya gia. Yaani useme hivi, unajua mimi najua namshukuru Mungu demu wangu anaomba niko fresh. Hey, bro. Useme mimi namshukuru Mungu, yani mke wangu ni mtu wa kiroho kwa sababu wife anaomba. Hey. There is a place, nitaongea na wewe baadaye kidogo. There is a place inatakiwa mababa ndio watoe sauti zao mbele za Mungu. They should prophesy for their generations to come.
Yes.
Mna haso mwanangu, tunapambana, tunajinyima, tunachelewa kulala, tunajenga majumba ya kifahari, tunanunua magari mazuri, tunakuwa watu wazima. Watoto wetu wakifika miaka 18, watoto wa kiume wanatembea namna hii. Mtu aliyetakiwa kuwa mrithi wako kabinuka. Very painful. Ni story ambayo ni nzuri ukisikia kwa mtoto wa mwingine, au kwa kaka wa mwingine, au kwa mdogo wa mwingine. Zile ni roho. Hata wao kinachowasukuma wenyewe. Siku moja dada mmoja alisema hivi, jamani, wanavyojibinua na wanavyoruka wakiwa wanatembea, hata wanawake wenyewe hatutembei hivyo. That is the spirit. So Saturday is a special day. Na hata kama una sadaka yako maalum for your children, carry it. Kama ameshaenda shule tayari, beba jina lake, beba picha yake, njoo naye. Tutagugumia mbele za Mungu. Kama Mungu nalindaga watoto, linda wa kwangu pia.
Amen.
Mimi nimesoma kwenye Biblia, nimeona kwa macho yangu kuna amri ilitolewa na mfalme mmoja ya kwamba watoto wa kiume wote wauawe. Unafikiri kwa nini ushoga ni tatizo sana kwa wanaume kuliko usagaji kwa wanawake? Tangu enzi za Biblia shetani hataki kuona uzao wa kiume. Tangu enzi za Biblia, kipindi cha Musa, early in the days, watoto wa kiume tu ndo amri ilitolewa wauawe. Sasa hivi watoto wa kiume wauawe kwa kuchinjwa. The manhood is killed in them. Wanaume unauawa ndani yao. Wanaambiwa wapewe option, wachague. Yaani kwamba siku hizi kuna male, female, alafu kuna katikati. Mtoto akikua atachagua. Not in our generation.
Amen.
Sio kwenye Tanzania yetu.
Amen.
Tutamsaidia rais wetu hata kama hao wadau huko wanamtia pressure. Maana wakati mwingine huwezi kujua pressure zinazoingia kwa kiongozi wa nchi. Mungu kutuweka Afrika hajatuonea. Sisi huko Afrika tuna noma zetu. Sisi tunaweza kulogana. Mbona wachawi walogi wazungu wakaachana huu ujinga? Sisi Afrika tuna neema ya kuconnect na spirits mapema. Kwa hiyo kama watatushinda kwenye teknolojia, hawatatushinda kwenye kabo shataro rapatakata. Teknolojia wakae nayo, ila shanda la baso katoye karaba. Hiyo tutaumana. Kuna wakati Paulo na Sila walikamatwa na serikali ya Kirumi, wakawekwa gerezani. Waliwaambia mamlaka ya kiserikali ya kutuzuia na kutuweka gerezani mnayo, lakini swala la kuconnect na mbingu hamwezi kuzuia.
Oh yes.
Mtatunyang'anya uhuru wa kutembea nje, lakini sio wa kushaka. Roto samanda rabaya. Katika jina la Biblia inasema walikuwa wakiomba na kuimba usiku kucha. Walipokuwa wakiomba na kuimba, hey, Biblia inasema tetemeko, tetemeko. Yaani tukiwa tunaomba hapa, tukiwa tunamtafuta Mungu, yani kama kuna ndege inasafirisha ujinga wowote huko huko juu, huwa tuna uwezo wa kutungua ndege zao zinazosafirisha maazimio ya kipumbavu ya kihuni namna hiyo. Tuna uwezo katika roho, tuna uwezo katika roho wa kuhijack mfumo wowote. Sisi hatujatumia bado mamlaka yetu bado. Yaani bado tunahangaika na kuomba Mungu, Bwana nisaidie nipate wishi mimi Mungu na mimi nipate nani hali ya nyeusi. Vitu vyepesi vyepesi. Real matters bado. Bado.
Haleluya. Lakini Mungu ametunyanyua sisi na kizazi chetu.
Amen.
Uzao wetu hautapotelea shimoni.
Amen.
Nasema uzao wetu hautapotelea shimoni.
Amen.
Nasema uzao wetu hautapotelea shimoni.
Amen.
Na kila yeyote aliyeathiriwa na hayo maroho, Mungu anao uwezo wa kuwafungua.
Amen.
Changamoto tulionayo wakati mwingine ni kwamba tunataka tatizo lililokaa kwa miaka 10 liondoke na maombi ya siku moja. Yaani uende kwa mtumishi afanye Baba katika Yesu tunamfungua, amen. Imeisha hiyo. Huo uongo. Tengeneza consistency. Taaluma ya udaktari haisomi kwa kuwekewa mkono. Taaluma ya udaktari iliyopatwa kwa miaka 7 huwezi kuiondoa kwa maombi ya siku moja. You have to take some years to take the doctorate out of the person. Kwa lazima mtu anayetaka hiyo deliverance, na hii ni wasaidie watu wa Mungu. Kuna deliverance nyingine mnazozitakaga nyinyi za kutoka kwenye pornography, kutoka kwenye uzinzi, kutoka kwenye mambo ya usagaji, mambo isiyo ya ushoga. Mnataka ile microwave miracles, yani mtumishi anapiga papa papa, hiyo mzigo umetokea. Haiko hivyo mwana. Haiendi hivyo. It needs discipline, personal discipline. Haishi na mtumishi tu. So mimi unajua nienda kwa mtumishi Tony hapo kwenye ule upako wake sijauelewa. Wewe zigo umekaa nalo miaka 7 mwanangu. Utaniambia mbona Yesu alimfungua mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alimtoa kwa siku moja. Wewe unafikiri Yesu alimfuata nyumbani kwake? Biblia inasema yule mama alijiambia moyoni mwake, she did her responsibility. She was there. So chochote unachoona unahangaika nacho kukiacha, any addiction. Yaani ukisikia tu Pastor Tony yuko town mapema huko hapo, unasikilizia mpaka kiu ile inakauka na kukatika kabisa. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, hizi siku 12 kuna kitu Bwana atafanya kwa ajili yako.
Amen. Yes. Amen.
Mnanielewa watu wa Mungu, eh? It is a consistency. You don't stop it in a day. Baada ya kuwekewa mkono na mtumishi, utakudanganya. Na mimi sijui uongo. Yaani mimi ni mmoja wa watumishi wa Mungu ambao kama ulikuja hapa ili uambiwe kitu fulani kwa kupalaswa moyo mtu wa Mungu, mpalaso hapa hamna. Hapa tunaweka mzigo kama ulivyo. Mzigo kama ulivyo, unaenda unaupoza injini nyumbani. Wow, wow. Unakaa kitandani kwako unajiuliza hivi, pastor pale kwa nini asingetumia neno hili akatumia neno hili? Roho Mtakatifu anakuambia tulia. Hallelujah. So we will pray for our generation. Matumbo yetu hayatazaa matatizo.
Amen.
Viuno vyetu havitabeba matatizo.
Amen.
Hatutalea watoto wakatushinda kulea.
Amen.
Hivi haiwezekani mama zetu waonekane wamelea watoto wazuri alafu sisi tuonekane tumefeli kulea. Umeona? Umeona? Yaani kama mama zetu wamefaulu ndio sisi tumetokea sasa. Haya wewe sasa. Mother you, we are looking at you now. The technology is here. The wazungus are coming. We are now watching at you, the international school girl. Now you are the mother. The English is too many, but the malezi is poor, poor. We are looking at you now. Mgeukie nakwambia, we are looking at you now. This time. So tunapowaita watu wa Mungu kuomba, hatuombi tu hapa ili upate kazi nzuri. We are training you to stabilize your spiritual muscles. Tunakufundisha namna ya kukaza misuli yako ya rohoni. Hii gym ya rohoni ya siku 12 lazima itoe mtu fulani hivi anaeleweka.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Please understand, we live in a generation which is very rotten, lakini Mungu mpaka ameturuhusu tuishi kwenye kizazi hiki, anajua tunayo hekima ya kutosha ya kukimbia, tunayo nguvu ya kutosha ya kumshinda adui, na neema yake ipo juu yetu.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ni mzigo wa lini watu wa Mungu? Wa Jumamosi. Na Jumapili jioni tutakuwa na mzigo mwingine pia. Kwa ukishatoka kwenye ibada yako kanisani kwako mapema, njoo tuendeleze gym. Hallelujah.
Mtu akuuliza unaenda wapi, unaambia naenda tuition. Shule nishahudhuria. Kwa Pastor Tony naenda kufanya nini? Tuition. Miaka yetu kipindi kile wakati tunasoma tulikuwa na mzee mmoja pale, sijui ni wapi pale. Msasani, sijui ni wapi kule. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mtegeta. Wangapi wamesoma geography kwa Mtegeta? Mimi nilikuwa natoka Pugu kuja kwa Mtegeta tuition. Na hapo hapo Mshua analipa millions of money Lutheran Junior Seminary pale Morogoro. Tuition ina raha yake. Unafika shule unaweka 4 namna hii, teacher anafundisha anasema yeye Mtegeta alisema yeah. Pepa ikija Mwalimu anasema mbona matokeo haya hayafanani na wenzako? Naambia teacher, tuition. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niwakaribishe tuition ya bure kabisa. Bwana asifiwe. Siku hizi 12 Mungu anayageuza maisha yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Waefeso. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Wakati giza Yesu mwanga wangu, wakati huzuni. Yeah. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu. Yesu, Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Oh, anajua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 anasema
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
na utajiri na nini
Na utajiri
wa utukufu wake. Unajua hajasema na umaskini, amesema na nini? Utajiri wa nini?
wa utukufu.
Wa utukufu wake. Neno utukufu maana yake splendor. Neno utukufu maana yake uzuri wa Mungu, nguvu zake. We have to see utajiri ulioko ndani ya Mungu. Utajiri, tunapozungumzia utajiri hatuzungumzii tu hela peke yake. Ndani ya Mungu kuna utajiri wa amani. Utajiri wa amani maana yake amani ni nyingi sana. Utajiri wa fursa maana yake fursa ni nyingi sana. Haleluya.
Amen.
Wana wa Israel walifunikwa na utukufu wa Mungu akiwa jangwani. Usiku wa manane, nguzo ya moto ilikuwa kwao, joto wakati wa baridi. Hawakupungukiwa na kitu chochote. Mbu hawakuwatafuna, mbu hawakuang'ata, hawakuugua malaria ya aina yoyote. Miaka 40, the glory of God was covering them. Biblia imetutajia kabisa miaka 40 nguo zilikuwa zikikua pamoja nao. What kind of cloth was that? What kind of glory was that? Kila unachokivaa you look shined. Biblia inasema viatu vilikuwa havichakai, soli za viatu zao hazikuchakaa. What kind of life is that? Na hakuna mtu yoyote duniani mpaka leo hii aliyekuja kupinga kwa research kwamba hicho kilichoandikwa ni uongo. You know that we have scholars, eh? Tunao watu waliosoma wenye uwezo wa kuresearch mambo na kucounter attack philosophies na kucounter attack theologians na kucounter attack falsafa mbalimbali za watu. Hallelujah. Ndio maana kila research unatakiwa uiache pending, sio conclusion, kwa sababu anaweza akaja mwingine aliye dig down zaidi akakuta kitu bora zaidi ya hicho. Mpaka leo hii hakuna scholar yoyote aliyesoma sana akaja ku disprove the truth that has been written, kwamba kuna wanadamu kwenye uso wa nchi waliwahi kuishi bila nguo kuchakaa, bila viatu kubadilika, hawakuwa na duka lolote la kununua viatu, ila glory was covering them.
Amen.
Utukufu uliwafunika.
Amen.
Unaonaje mwaka huu utukufu ukufunike kiasi kwamba unga haupungui nyumbani kwako, akaunti yako haiishiwi.
Yes. Yes. Yes.
Oh my God. Afya yako haichoki.
Amen.
You are covered with glory.
Amen.
Ngozi yako imefunikwa na utukufu.
Yes.
Hauna chunusi wala harara wala madoa. The glory is covering you from crown to the soles of your feet. Mnaelewa watu wa Mungu anachokisema? Mnaelewa anachokisema?
Amen.
Utukufu wa Mungu unapatikana kwa namna kubwa tatu. Namna ya kwanza ni hii hapa ya maombi. Namna ya pili ni ya sifa. Watu wanapoimba sifa, utukufu wa Mungu unashuka. Utukufu wa Mungu sio moshi moshi. Wengi mnadhania mkisikia utukufu wa Mungu ukafunika nyumba, basi nyinyi mnadhania ulikuja moshi moshi. Fu, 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 fu. Mgeukie hapo mwambie utukufu wa Mungu sio moshi moshi. Kweli mwisho ni yako haya, utukufu wa Mungu ulikuwa unawaza nini? Kwa haraka haraka ukiuliza tangu Sunday school nikuulize. Wewe ukiambiwa utukufu wa Mungu unawaza nini? Kama sio moshi moshi unapanda vuvu. Kwa ulikuwa ukiona ule ukungu kwenye milima ya kule kijijini kwenu, unasema itakuwa utukufu ulikuwa kama ule. Ah, utukufu wa Mungu sio mawingu. It is God the Spirit manifesting in the physical man. Mungu aliye roho akijidhihirisha kwa namna ya mwili. Vitu vinatokea kwenye maisha yako, tenda hazikauki. Watu wanajiuliza nini kinatokea? The glory is there. The glory is there. Vitu vinafutika tu kwako, vinavutika tu na wewe, vinakuitikia tu wewe. The glory is there. Kiasi kwamba hata wewe huwezi kufanya chochote, huwezi tena kujizuia kuzuia vitu vyema kuja. The glory. That's my prayer.
Amen.
2023. Musa akasema, Bwana, Bwana, kama hautaenda nasi usitutoe hapa. Wewe na utukufu wako uende pamoja nasi. Utukufu wa Mungu uko wa namna nyingi. Wa kwanza unakuwa juu yako, wa pili unakuwa mbele yako, wa tatu unakuwa nyuma yako. Nyuma yako unakulinda, mbele yako unakuongoza, juu yako unakupa kibali. Anasema utukufu wangu utaenda pamoja na nyinyi. Alikuwa nguzo ya moto akiwaongoza usiku wakati kuna giza jangwani, hawaoni njia. Jangwa ni jangwa, halina njia, hamna mtu amewahi kupita hiyo njia. Musa anasema ni njia hii ni mpya, hatujawahi kuipita. Hawajawahi kupita maisha yao yote kwa sababu wamekaa utumwani miaka 400. They have never walked on that way. Mwaka huu hatujawahi kuuona, hatujawahi kuutembea, lakini kuna utukufu wa Bwana umewahi kupita hiyo njia.
Amen.
Nasema hivi, utukufu wa Bwana kukamatie fursa za mwaka huu.
Amen.
Kule nyuma naongea na nyinyi, huku ndani naona umesharidhika. Nasema hivi, utukufu wa Bwana kule nje uende na wewe kwa jina la Yesu, ukukamatie kila mema ya mwaka huu.
Yes.
Kama unaamini sema amina kubwa.
Amen.
Anasema njia hii ni mpya Bwana, hatujawahi kuipita. They've never passed on their way. Ni jangwani mchana, ili wasiungue na jua. The glory was covering them kama pillar of cloud, kama nguzo ya wingu ilikuwa ikiwafunika ili wasiungue na jua.
Wakati jua linauwakia dunia nzima, biashara za watu zinakauka, jua linawaka, the glory. Hujaelewa, hujaelewa. Wakati jua linawaka, sasa, mwanangu jua linawaka kinoma, hali ni ngumu, mashamba hayapandiki, the glory. Wakati wa ukame, Mungu anamwambia Isaka, usiende wanakoenda wengine, mimi nitakufanya uwe tajiri kwenye nchi hii, nitakubariki, kaa hapa, panda kwenye nchi hii. Isaka anapanda, mvua hainyeshi, hakuna chochote, hakuna habari za umwagiliaji. Biblia inasema hivi, akiwa kwenye nchi ile, umande wa mbinguni, jamaa alipanda. Unajua kila asubuhi, hata jangwani, hata kwenye nchi za ukame na jua kali, kila siku asubuhi utakuta vimajimaji chini. So God was coming every night. Wakati wa giza, watu wote wamelala, Mungu anamwagilia shamba la Isaka. Alafu mchana kukicha, mambo ni magumu maishani. Ila Isaka watu wanaona shamba lake vitu vinakuwa. Nataka hivi mwaka huu watu waone.
Yes.
Wamesema kuna ugumu, Wanashangaa mashamba yetu vitu vinakuwa.
Amen.
That's the meaning ya kumtegemea Mungu. Hakuna maana ya kumtegemea Mungu kama hakuna katest ka utofauti kwenye maisha ya kwetu. Hakuna maana.
Yes.
Kuna maana tungebaki tu kama bushuti huko, tukae tufanye maisha mengine huko. Ijulikane safari hii wanaomwamini Mungu ni kina nani na wasiomwamini Mungu ni kina nani.
Yes. Amen.
Mungu aliye roho ametufanya sisi kuwa watoto wake. Kwa hiyo na sisi ni roho.
Yes.
Nakupa tu maelekezo machache alafu tuingie kwenye kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana nishaanza kunogewa hapa, nilijua natakiwa kuhubiri siku nzima, kumbe natakiwa kuomba. Bwana asifiwe sana. So you need to know utukufu unatusaidia kufanya nini. Wakati wa giza utukufu unageuka mwanga wetu. Unageuka mwanga wetu, tunaona. Tunaona wakati wengine hawaoni, kwa sababu kuna magiza mengine yako hapo purposely. Yamekaa hapo ili kuficha. Mungu haonyeshi vitu vyake waziwazi. Anawapa vitu vyake wale hawatakao. Nisikilize nikwambie, Tanzania hii ina hela ambayo bado matajiri wa nchi hii hawajaiona.
Yes.
Nakwambia mimi ziko fursa kila siku. Miaka ya zamani, nakupa tu mfano. Miaka ya zamani, mwaka 95. Okay, 95 mbali. Mwaka 2010 msamiati wa neno chawa ulikuwepo. Lakini mwaka 2022 na watu wanakula hela. Tunakubaliana? Tunakubaliana?
Yes.
Kwa hiyo tukubaliane. Ziko fursa kwenye uso wa nchi ambazo hazijavumbuliwa bado. Kwa hiyo mwaka huu Mungu anionyeshe. Wakati wengine watu wamepigwa na giza, hawaoni. Nimetoa tu mfano, Mfano na Mungu atusaidie. Kizazi chetu hiki, Mungu atusaidie. Tusaidie, atusaidie sana. Tusaidie sana. Yaani kama kuomba, tuombeni watu wa Mungu. Tuombe vitu vitoke. Nimemeza. Bwana asifiwe sana. So viko vitu mwaka huu 2023 ambavyo vinakuwa kama viko gizani. Lakini kuna andiko linasema mimi Mungu nitakufunulia hazina zilizofichwa wapi?
Gizani.
Hizi hazina zimefichwa wapi?
Gizani.
Zimefichwa wapi?
Gizani.
Zimefichwa wapi?
Gizani.
Kwa nini Mungu azifiche? Because he don't want everyone to get access of it. Mungu hataki kila mtu awe na access na hiyo hazina. Hataki. Kabla chawa hawajashuka Misri, kabla vyura hawajashuka Misri, kabla nzige hawajashuka Misri, nani alijua kama nzige ni jeshi la Mungu? Lakini Mungu anamwambia Musa, nenda akamwambie Farao, kesho nitakuja na jeshi langu la chawa hapa. Kesho nitakuja na vyura. Mgeukie nakwambia Mungu apigi biti. Mungu apigi biti.
Musa anamwambia hivi, kesho Mungu analeta vyura. Farao anadhania Mungu anapiga biti. Mungu hapigi biti. Mungu akisema kimeshaitika, kimeshakuwa registered, kinafanyika. Na Mungu amesema mwaka huu haitaweza kuendelea kama haina watu wenye macho ya mioyo. Macho ya mioyo ndio yanasaidia innovations. Macho ya mioyo ndio yanaleta discoveries. Watu wanavumbua vitu, watu wanaona vitu na vitu vinaendelea. Na watu wanasema hivi, tulikuwa tunahitaji kitu kama hiki, tulikuwa tunahitaji software kama hii, tulikuwa tunahitaji business kama hii, tulikuwa tunahitaji product kama hii. Mnaionaje? Mnaijuaje? Macho ya mioyo. Mungu, nionyeshe nchi hii wanahitaji kitu gani sahihi. Nionyeshe kwenye mtaa huu wanahitaji kitu gani sahihi. Fungua macho ya moyo wangu, moyo wangu uone. Moyo wako ukiona unaregister jambo. Kama ambavyo akili yako ikiona kitu. Hii ni rangi gani? Rangi gani? Rangi gani? Huwezi kuiita hii nyeupe. Macho yako yameona, halafu yana memorize kwamba kuna rangi inaitwaga nyeusi. Kwa hiyo hii obvious ni rangi nyeusi. Kwa macho yako yana communicate na ubongo wako, yanakwambia, yanakupa taarifa. Kwa hiyo macho ya moyo yana uwezo wa kucapture picha fulani, halafu ukaona. Sasa hapa nazungumzia, Mungu wangu, I wish I had more time. Hapa nazungumzia macho ya mioyo yetu yatiwe nuru ili, halo?
Amen.
Wewe. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru ili nini kitokee? Ili tupate kujua tumaini la mwito wetu jinsi lilivyo. Tumaini, hope. Tupate kuliona tumaini. Wakati wengine wanasema hivi, yani nimepoteza matumaini kabisa. Sisi katikati ya hopeless situation mwaka huu, wakati wengine they are going in hopeless situation, we are having hope in that situation.
Yes. Amen.
Mmeelewa ninachokileta kwenu leo?
Yes.
Na haya ni maombi ambayo alikuwa anaomba Mtume Paulo kwa kanisa la Waefeso. Anaanza anasema, tangu niliposikia habari ya imani yenu, mstari wa 15 pale. Tangu niliposikia habari za imani yenu, siachi kuomba kwa ajili yenu. Na haya ndiyo maombi ninayoombea. Anasema hivi, Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Hizi tunaanza nazo kesho. Roho ya hekima. Mtu mwenye roho ya ukahaba, hata kama hataki kujiuza, ile roho inamsukuma kujiuza. Anakuwa hataki, ila anajikuta anajiuza tu. Unamuuliza kwa sababu una njaa ya hela, hata ukimpa hela ile roho haitoki. Haitoki na hela mpaka ile roho itolewe. Mtu mwenye roho ya hekima, hata akijisikia kutokuongea hekima, anafyatua hekima tu. Mtu mwenye roho ya ufahamu anajua vitu ambavyo wengine hawajui. Mnajiuliza maswali, kajuaje? Tomorrow. Mzigo tunaanza nao kesho huo.
Oh yes.
Mungu akudondoshe roho. Biblia inasema hivi, ni yupi kati yenu mtoto wake akimuomba samaki atampa nyoka, na akimuomba mkate atampa jiwe? Anasema ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu wale wamtafutao? So the greatest gift God can give to a man is not money. Zawadi kubwa ambayo Mungu anaweza kumpa mtu sio nyumba, Mungu anakupa roho wake. Ndani ya roho wake kuna roho ya hekima, kuna roho ya ufahamu, kuna roho ya shauri. Ile roho ya hekima itakupa kujua technical know how. Kwa hekima Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hekima Mungu aliumba ulimwengu. Kwa hekima you can create a certain business, a certain idea, a certain product and sell out there.
Yes.
Unafanya kama una majini. Wakati wao wanaenda kwa waganga wa kienyeji kuchukua majini, wewe umekuja kwa Mungu kuchukua roho. Wakati wao wana majini ya kuwasaidia kwenye biashara kuvuta, wewe una roho ya Mungu yenye kuvuta wateja.
Amen.
You must learn to walk with the spiritual beings. Mwaka huu jifunze kutembea na viumbe vya rohoni. Vipo kwa ajili yetu. Malaika hao wanaitwa roho watumikao waliotumwa ili kutusaidia. Wewe mpaka saizi malaika wako wamefanya kitu gani? Malaika nikumbushe ule mtihani, nikumbushe ile somo. Hivi definition ya nini kinasemaje? Yaani wewe malaika alichokusaidia cha mwisho ni kujua definition ya physics. Wakati uko UKWATA, what else angels can do? Danieli alipoingizwa kwenye tundu la simba, mfalme anakuja asubuhi akijua ya kwamba Danieli amekwisha kufa. Anaita tu kwa imani. Anasema, Danieli mtu wa Mungu, je, Mungu wako ameweza kukuweka hai? Danieli anaitika akitokea shimoni waliko simba. Simba wako huko ndani. Alitupwa ili aliwe na simba. Alafu mwanaume anaitikia, mfalme uishi milele. Mungu wangu alituma malaika wake akayashika makano ya simba. Kuna watu mwaka huu wanatakiwa wafungwe vinywa.
Yes.
Kwenye hizo ofisi kuna watu wafungwe vinywa.
Yes.
Atokee malaika kwenye hilo ofisi afunge vinywa vyao katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
So anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua tumaini la mwito wenu. Now, jana nilikwambia habari za Abraham. Biblia inasema hivi kuhusu Abraham. Anasema hivi kwenye Warumi sura ya 4. I want us there to go quickly alafu tupate kuomba kutokea hapo. Jesus, Jesus, Jesus. Mungu unisaidie. Twende pale, nisaidie chap chap ili niweze kukimbia.
Warumi sura ya 4 kuanzia mstari wa 16.
Yes sir. Thank you.
Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi,
Sikiza. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Hapo mbele zake yeye aliye muamini. Twende pamoja. Yaani
kwamba
yatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba
kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini
naye aliamini
kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
kwa kutarajia yasiyoweza kutarajia. Yaani unakaa tu mahali unatarajia hela usiyoweza kuitarajia. Maombi ya namna hii ndio yanatufanya tufanye entrepreneurship zisizo za kawaida.
Oh yes.
It is until your mind is changed. Yaani uone wasichokiona wengine.
Amen.
Nasema hivi, mtu yoyote mwenye uwezo wa kuwa tajiri anapaswa kuona wasichoona wengine. Wakati maskini wote wanaogopa kuinvest, kupoteza hela yao, wewe unakuwa huinvest kwa sababu tu umeona fursa. Kuna jicho la tatu jingine la moyoni limekupa ile assurance beyond doubt.
Yes.
There is money here.
Yes.
My God, I don't know if you're getting what I'm saying. I'm taking to the level. Hapa sikuweki kwenye level za kilokole za kawaida. Yaani kwamba oh, tuombe tu. Sio maombi ya kuropoka haya. Haya ni strategic prayer to help your mind into discoveries of life.
Yes.
Uko ofisini kwako unafanya inventions ambazo mpaka mabosi wako wanakuangalia wanasema hivi, how did you see it? Naambia bosi, situmii gololi mbili. Ninayo macho yanaitwa macho ya mioyo, na ya kwangu mimi yametiwa nuru.
Shetani akitaka kuleta umaskini na shida kwenye uso wa nchi, anachofanya, Biblia inasema hivi, Mungu wa dunia hii amepofusha nini?
Fikra zao.
Akili. Akili ziko moyoni. Kwa hiyo kama macho ya mioyo yetu hayataona, maana yake akili zetu ziko blinded. Kwa hatuwezi kuinvent chochote kipya, hatuwezi kufanya biashara zikafanyika. Kwa tutaishia kwa mtumishi, niombeeni biashara, kila kifanya na kufa, kila kifanya kila kufanya. Shida sio maombi ya mtumishi, shida macho yako yana giza. Namsaidia mtu hapa?
Amen.
Kuna mtu anaelewa anachokisema?
Yes.
Hii sasa ya macho kutiwa nuru, hapa sasa ndio chako ni chako, unakiona. Yaani kile unachokiona wengine wote hawakioni. Abraham, Mungu anamwambia hivi, wewe ni baba wa mataifa mengi. Sawa?
Yes.
Anasema alimwamini yeye mwenye uwezo wa kuhuisha wafu. Maana Abraham Mungu kwanza akaambiwa hivi, wewe ni baba wa mataifa mengi, uzao wako utakuwa kama mchanga. Kwa anaitwa kuona mapicha. Mnaelewa ninachosema?
Yes.
Anaanza Mungu kumuonyesha mapicha picha. The images you see before you own any car, the kind of life you see in your heart. Kwamba mimi sio wa hapa, there is something I see about me. Am I talking to you?
Yes.
I'm asking, am I talking to you?
Amen.
Yani, there is the picture you see about yourself. Sio illusions zile. Sio kwamba eti unavusha. Hauvushi. God is trying to communicate with you. Aone kama utakuwa na imani ya kubeba hilo lipicha, alafu uliingize kwenye moyo, alafu ulifyatue. Negative inatokea kwa huku nje.
Hallelujah.
My God. Watu wa Mungu, I wish ningekuwa na muda wa kutosha kuwadadavulia huu mzigo. Ni vile tu unatakiwa uwahi kwa bebi wako nyumbani. Lakini nakwambia kweli, hii kitu hii is very deep. We need prayers of this kind. Hapa ndipo wapagani wanaenda kwa waganga walipotuzidi. Wakienda kule wenyewe wanachukua magiza, halafu wakija na magiza yao wanakutupia wewe vup. Unasema hivi amelogwa. Unaposema umelogwa, sio kwamba umelogwa mwili. Paulo anasema hivi, enyi Wagalatia msio na nini?
Akili.
Msio na nini? Kwa hiyo uchawi hauendagi kwenye nguo, uchawi hauendagi kwenye biashara. Ule unga wa pale chini unaouona au mayai yaliyopasuliwa sio issue. Issue inapigwa akili. Watu wanatupa giza kwenye moyo. Huoni? Huoni, unabaki sasa, yani sioni njia. Yaani sijui nini cha kufanya. You are blinded. Kwa hiyo unaingia kwenye hopeless situation. Ndio maana Waefeso wanasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Wakiwaloga wanaona wamewaloga. Alafu wanashangaa wanaume bado mnaona, wanawake bado mnaona tu, bado mnaona tu, bado mnaona tu.
Yes.
Wanasema huyu mweu tumemtupia jini, bado anapita. Tumemtupia uchawi apoteze macho. Macho yake yana nuru nyingine aliyaomba tarehe 4.
Yes.
Ayagarosa talabaya.
Oh yes.
Sema kwa jina la Yesu, moyo wangu na ubebe macho.
Kwa jina la Yesu. Kuna ubebe macho.
Sema e Bwana, tia taa yako ndani ya macho yangu, ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu.
Eh Bwana, tia taa yako ndani ya macho yangu, ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu.
Moja ya kazi ya malimbuko ni kufungua macho. Nitakuonyesha kesho. Zile sadaka za malimbuko zile zinakuonyesha wengine wasichokiona. They open eyes. Eyes. Eyes sio glory. Hizi. Hizi unaona hizi ni za kuonea matatizo. Lakini za huku ndani solutions. You see what others don't see. Unapita mahali unasema hivi, huyu jamaa alionaje hili jambo hapa? Huyu mwana alijuaje hii idea? Mnawaza unasema, do you know people are being rich because of their ideas?
Watu ni matajiri kwa sababu ya idea zao. Watu sio matajiri kwa sababu wachungaji wao wanaomba sana. Brother, tutakuombea, tutakumwagia mafuta, tutakumwagia maji, tutakumwagia mchanga. Kama macho yako hayajafunguliwa, ola. Ndio maana unaona my sister, mahali pengi penye huduma za deliverance na watu wanafunguliwa miili, you will wonder watu wale wale wanarudi pale pale, level ile ile, uchumi wao haugeuki. Kwa nini? Kwa sababu uchumi hauhitaji korabo shanda, uchumi unahitaji eyes. We are very good on shanda raboshang, but we are not very good in eyes. We have to see. Wakati kuna ukame, Elisha, wakati watu wote wanalia na mfalme wake anasema hivi, huyu mwanaume huyu muhuni anatulia, ndo anatulia mtaabishaji. Elisha akasema kesho majira kama haya kibaba kimoja cha unga kitauzwa kwa robo shekeli. Mwanaume kaona akiwa chumbani kwake anauona uchumi unavokaa. Wakati by that time muda huo anaona wote kuna inflation isiyo ya kawaida kwenye uso wa nchi. Jamaa anaona kibaba kimoja cha unga kinauzwa kwa robo shekeli. Elia anakutana na mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta akiangalia konzi yake ya unga anaona mauti ya mtoto wake. Alafu Elia akiona konzi ya unga ya mwanamke wa Sarepta anamwona mama mwenye kumiliki bakery. Oh yeah, nitakwambia tu kama unga haukuisha. Nafikiri yule mama aliendelea kula na mwanae. Aliuza mikate. Oh yeah, simple mathematics.
Yes.
Amebakiwa na konzi moja. Kila akitoa konzi anaikuta. Kila akitoa anaikuta. Akitoa akitengeneza mikate 6 anakuta. Akitoa akitengeneza mikate 40 anakuta. Yule mama ndo alilisha nchi miaka 3. Ndio maana hawakufa watu wote. Kwa sababu Elisha alimwambia hivi, hakika kapu lako halitapungua unga. Kuna aina ya sadaka hutoi mpaka kuna vitu umeona moyoni. Those are another levels. Hizi sio sadaka zile za kutiana mweza harambee. Hey, toa Bwana atakubariki. Toa tujenge nyumba ya Bwana. These are another levels. Another level. Mungu anamwambia Abraham, unaona mchanga baharini, mchanga wa pwani, na mtu anapita ufukweni, beach. Mungu anamwambia huo ndo uzao wako. Jamaa anasema okay. Mzee wa miaka 90. All right. Let's see. Mke wangu ana miaka 80 sasa. Kibibi kizee. Hata hamu ya tendo la ndoa imeshakufa. Ndio maana kwenye Biblia anasema hivi, akimwangalia hali ya mwili wake ulikuwa umeshakufa. Hali ya mwili wake kufa pale hakuwa amekufa maana yake amezikwa. Maana yake the body does not even feel to do sex. Vibibi, vibabu. Imagine ukutana na bibi wa miaka 90. Alafu naambia bibi nakupenda, let's go to the bed and do some things. You know the bibi will look at you and say, wewe mwana watafuta laana wewe. Nataka kuvunja mifupa yangu baba. Nataka kunimalizia nife haraka. Na kuonyesha tu picha. Abraham wakati anaangalia mchanga wa baharini, anaangalia nyota za juu, macho ya mioyo yake poof yakafunguka, akaona ambacho alikuwa haoni. Kwa sababu miaka yote Mungu alipomwambia hivi, utakuwa baba, nitakupa mtoto, miaka 25 ahadi yake haikutokea. Ilitokea baada ya macho yake kufunguka. Alipoona tu, Biblia inasema mwili wake ukauishwa. Ni kama kijana wa miaka 23 na Sara kibinti cha miaka 18 wamekutana. Ghafla picha imechukuliwa pa. Jamaa akairusha picha kwa mkewe pa. Mama akaitika akasema, yo, kuchikuchi otahe. Haleluya. Haleluya. Sara hakupokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Please. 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 Sara hakupokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariam ndo alipokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. They had to go back on bed. How do you take a grandmother of 90 years on bed? You must revive her body. Kwa hiyo Mungu hakuanza tuna process ya kufanya mayai ya Sara yawe hai. No, aliamsha kwanza na hisia zake kabisa. The miracle was way far. Please, I want you to get me soberly.
With a soberness. I don't mean to speak anything if bad or any spiteful word, lakini nakuonyesha biologically miili yao ilikuwa imeshakufa. It doesn't feel anything. Doctors are here. It was not just about menopause. Mwili wa huyu mtu haufeel hata sex again. They don't feel anything. But the picture that they saw, macho yao yalipofunguka, wakaona. Anasema akatarajia yasiyotarajiwa, kwa sababu hiyo akapata haki. Mwaka huu nenda na hizi formula.
Amen.
Macho yako yatakamata picha fulani.
Amen.
Mungu atakupa boldness ya kutembea na hiyo picha, kuona katikati ya giza.
Amen. Amen. Yes.
Anasema macho yenu yakishaona mpate kujua utajiri wa utukufu wake. Maana yake katikati ya umaskini nyinyi hamhangaiki tena utajiri wa huku duniani. You are looking at his glory. Now utukufu wake ndio una supply vitu kwenu.
Yes.
Sio biashara tena, glory yake. Sio matangazo tena ya biashara. No. No. My sister, when we saw that glory, hamna redio yoyote Dar es Salaam hii inayoweza kusema tulimsaidia Pastor Tony mjini akafanikiwa akawa na huduma kubwa. We saw the glory, we took the eyes, we took the picture, and we went forward with the picture. See what the Lord is doing. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Macho, macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nipate kuona tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na nipate kujua utajiri wa utukufu wake ulioko ndani ya Kristo Yesu.
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru, pate kuona tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, nipate kujua utajiri wa utukufu wake ndani ya Kristo Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, macho yangu yataona wakati giza ni kubwa kwenye uso wa nchi, macho yangu yataona.
Kwa jina la Yesu, macho yangu yataona wakati giza ni kubwa kwenye uso wa nchi, Macho yangu yataona.
Sema Bwana Yesu, nimeona kwenye neno lako.
Bwana Yesu,
Simama juu. Nimeona kwenye neno lako.
nimeona kwenye neno.
Paulo aliwaombea Waefeso, akaomba macho ya mioyo yao yatiwe nuru.
Paulo aliwaombea Waefeso, akaomba macho ya mioyo yao yatiwe nuru.
Bwana Yesu, mahali ambapo sioni, macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nipe akili itakayoona.
Bwana Yesu, mahali ambapo sioni, macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nipe akili itakayoona.
Danieli akiwa amekaa kwenye mto, hana tumaini. Biblia inasema akatokea malaika anamwambia Danieli, mtu upendwaye sana, nimekuja ili nikupe akili. Mbingu inatoaga na akili pia. Mwaka huu Mungu akupe akili ya kwenye field yako.
Yes. Amen.
Watu washangae unapiga vitu. Yaani kuna visoftware unabonyeza namna hii, watu wanajiuliza hii umetoa wapi?
Yes.
Divinely orchestrated.
Amen.
Huu mzigo umeshushwa kutoka mbinguni.
Yes.
Ninakutamkia kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea macho hayo.
Amen.
Pokea macho kwenye mioyo yako.
Amen.
Nuru ingie kwenye moyo wako.
Amen.
Nuru ya moyo wako.
Yes.
Nuru ingie kwenye macho ya moyo wako.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Macho ya moyo wangu na yatiwe nuru.
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru.
Macho ya moyo wangu na yatiwe nuru.
Macho ya moyo wangu na yatiwe nuru.
Neno lako linasema.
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 Mambo ambayo macho hayajawahi kuona, wala masikio hayajawahi kusikia, wala mioyo ya wanadamu haijawahi kuwaza, ndio mambo ambayo umetuandalia tunaokupenda.
Mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala mioyo ya wanadamu haijawahi kuwaza, ndio mambo ambayo tuandalia tunaokupenda.
Neno lako linasema umetufunulia sisi kwa Roho wako, kwa Roho wako.
Neno lako linasema umetufunulia sisi kwa Roho wako, Kwa Roho wako.
Sema sawa sawa na neno lako.
Sawa sawa na neno lako.
Tufunulie Bwana, tufunulie Bwana kuona wasivyoona wengine, kwa jina la Yesu.
Tufunulie Tufunulie kuona wasivyoona wengine. Kwa jina la Yesu.
Nipe kuona wasichoona wengine kwenye biashara hii ya nguo, kwenye biashara hii ya viatu, kwenye biashara hii ya maji, kwenye biashara hii, nipe kuona wasichoona wengine kwa jina la Yesu.
Nipe kuona wasichoona wengine. Kwenye biashara
Nipe kuona wasichoona wengine kwenye taaluma yangu, Kwenye tasnia yangu, kwenye kazi yangu, nipe kuona e Bwana wasichoona wengine, kwa jina la Yesu.
Wasichoona wengine. Kwenye taaluma yangu. Kwenye tasnia yangu, kwenye kazi yangu, nipe kuona e Bwana wasichoona wengine, kwa jina la Yesu.
Mkiwa wengi mnaofanana, value inapungua. Kwa hiyo hela haiwezi kuja. Lakini ukitokea mjini na unique product, bidhaa ambayo kama mimi ni comedian na niko kwenye tasnia ya comedian, I must pray this prayer. Mungu afungue macho ya moyo wangu nipate idea and jokes ambazo wengine hawajawahi kuona. To the extent watu wakicheki cha kwangu wanasema, this is the what we want.
Yes. Amen.
Kwenye hiyo biashara kuna mambo ambayo watu hawajawahi kuona bado.
Yes.
Mungu akupe macho.
Amen.
Mungu akupe macho.
Amen.
This is what we are praying today.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
I want you to mean like you like hakuna mtu mwingine anatakiwa kukuombea hayo maombi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, fungua macho yangu.
Bwana Yesu, fungua macho yangu.
Neno lako linasema.
Neno lako linasema.
Neno lako linasema.
Neno lako linasema.
Ulipokuwa ukitembea na vijana wa Emmaus, ulichukua mkate, ukaumega, ukawapa, wakafunguliwa macho, wakafunguliwa macho, wakatambua wewe ni nani.
Ulipokuwa ukitembea na vijana wa Emmaus, ulichukua mkate, ukaumega, ukawapa, wakafunguliwa macho, wakafunguliwa macho, wakatambua wewe ni nani.
Sema kabla ya hapo hawakuwa wanajua.
Kabla ya hapo hawakuwa wanajua.
Please, I beg you, borrow me your 5 minutes, please. Niazimeni dakika zenu 5 tu. Please read there. Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa alipofufuka akawa akienda na vijana wa Emmaus wakieleza habari za kufufuka kwa Yesu. Wanazungumza, Yesu akawauliza, mnaongea habari za nani? Wakamuuliza, je, wewe ni mgeni kwenye Yerusalemu hii? Wewe ni mgeni Yerusalemu hii? Kwenye huu mji kulikuwa kuna mtu amekufa akasulubiwa, alikuwa ni mfalme wa Wayahudi. Na yule jamaa tunajua alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikufa, tumesikia amefufuka. Hatujui kama ni yeye, ni kweli amefufuka, lakini tumesikia amefufuka. Wanamuelezea Yesu habari za Yesu. Hawakujua. Hawakujua. Walipofika mbele wakamkaribisha nyumbani kwao. Wakasema kama safari yako haiendi sana, karibu ndani. Remember, they don't see. They don't see. Hawaoni. Hawaoni. Hawajui kama ni Yesu. Gololi zinaona barabara wanapita, lakini they don't have a revelation to know who is this guy.
Oh yes.
Kuna watu hapa mlikuwa mnakaa na kiwanja chenye madini chini na hamjui. Mungu atawafunulia mafunuo maya.
Amen.
Haya maombi ninayokuambia niliomba mwaka jana. There is a project that I'm doing now which is very secret project ambayo bado sijataka watu wengi hawajui, but except my wife, diwani wangu na viongozi baadhi wa mtaa ninaokaa. There is a place kulikuwa kuna ukame mwingi wa shida kubwa ya maji, and I discovered chanzo cha maji ambacho wengine hawajawahi kukiona, because I was praying and I was desiring kuwa na mradi wa maji siku moja, that I supply water. Kipindi hiki cha ukame, I discovered that. You know the meaning of that? Ni kufuatilia vibali vya bonde, pa, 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 pa. Wamekupa vizimba vya kuuza maji. Na mimi moyo wangu ulivyo mweupe, I gave it to people. I tell you, ziko bidhaa, ziko idea still kwenye uso wa nchi, but your eyes are blocked. Macho ya moyo wako leo hii yapokee nuru.
Amen. Amen.
You see what your friends don't see.
Yes.
Uone marafiki zako wasichokiona.
Amen.
Uone watu wa tasnia yako wasichokiona.
Amen.
Uone watu wa kabila lako wasichokiona.
Amen.
Nasikia ninachokisema?
Yes.
Nasikia ninachokisema?
Yes.
Kwa nini nilikwambia malimbuko yanasaidia kufungua macho? Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekiel, Mtu atakapochukua malimbuko ayapeleke kwa kuhani. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Ndio maana nakwambia hii mwezi wa kwanza ikusaidie. Ezekiel 44 mstari wa 30. Quickly, quickly please. Ezekiel 44, Ezekiel 44.
Ezekiel, niliwaambia jana, malimbuko, sadaka yako ya malimbuko sio msaada. There is an instruction from God mahali pa kupeleka limbuko, imeandikwa humo ndani. Read there. Ezekiel 44:30, please quickly.
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote,
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote, maana yake mshahara, maana yake biashara, faida yako ya kwanza, mshahara wako wa kwanza, kitu cha kwanza malimbuko yote. Soma.
na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu
Kila kitu cha matoleo yenu
litakuwa la makuhani, la makuhani.
litakuwa la nani? Maana yake kwenye maisha yako lazima uwe na kuhani ambaye huyo anakupaga chakula. Unajua wewe kuna mtu ambaye when he speaks I feel myself fed, najisikia kushiba. Anasema huyo mtu anastahili kupewa hiyo limbuko na kupewa hicho chakula, matoleo hayo. And then watch what happens.
Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi,
Mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi
ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
ili kukalisha nini? Kwa hiyo kumbe limbuko inakalisha baraka kwenye nyumba. Imagine nyumba isiyotoaga malimbuko ina laana. Kwa hiyo baraka inakalishwa. Abraham alipokutana na Melkizedeki, alichompa, alimpa mkate na divai. Mkate kazi yake ni mkate ni nini? Ni neno la Mungu kukupa ufunuo. Mtu mwenye neno akupae ufunuo. Hapa sizungumzii maombi na maombezi. Hapa nazungumzia the word. Neno unalolisikia lina program maisha yako, lina program standards za maisha yako, linakusogeza hatua fulani. When the program is programmed, you see things. Biblia inasema hivi, Abraham akampa sehemu ya 10 ya yote aliyokuwa nayo. Yesu anawapa mkate watu wa Emmaus. Kitu cha kwanza kinatokea walipopokea ule mkate. Please go there. Kitu cha kwanza kinachotokea walipopokea ule mkate, Biblia inasema hivi, wakafunguliwa macho. Mahubiri yoyote yasiyokufungua macho kujua cha kufanya au kujua upite wapi is fake. Ni motivation speaking. After every sermon, mtumishi wa Mungu ana assignment ya kuhakikisha macho yako yanaona. Macho ya moyo wako yanaona. Biblia inasema hivi, neno lako Bwana ni taa. Sema taa. Sema taa. Kwa tukimaliza kuhubiri na bado huoni, huko gizani, kuna shida. Kuna shida. Lazima kila tunapomaliza kuhubiri useme, ah, sasa nimejua, ah, sasa nimejua. Maana yake nini? Now I see. Now I see. Now I see. I was blind, but now I see.
Yes.
Nakupa nyingine ya macho. Mama yake Ishmael anaitwa Hagar. Wakiwa wako njiani, wamefukuzwa na Ibrahim kutoka nyumbani kwao, wanaenda wako jangwani. Hagar anakimbia, anamkimbia mtoto wake kwa sababu ya ukame wa maji, hakuna maji, wako jangwani. Analia Hagar, Mungu anamtokea Hagar, sauti inasikika, anamwambia Hagar, kwa nini unalia? Bwana ameisikia sauti ya mtoto. Aliyekuwa analia ni mama, lakini Bwana amesikia sauti ya mtoto. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ni uzao wa Ibrahim, mama ni Misri. So mtoto amesikia sauti lakini hajui cha kufanya. Then Mungu anamwambia Hagar kwamba wewe sasa mtoto huyu ambaye umekimbia naye atakuwa mkubwa. Anaanza kumpa unabii, atakuwa mkubwa, atazaa mashahidi 12, usiogope hata kufa. Alafu baada ya hapo malaika anamwambia hivi, Biblia inasema hivi, akamfungua macho akakiona kisima kiko mbele yake. Alikuwa amekaa analia, anajua anakufa, kumbe kisima kiko pale. Why? Kuna macho alafu kuna macho. Kuna watu baada ya hapa mashamba yenu ya mkuranga mtayarudia, mtafukua fukua, mtakuta na dhahabu chini.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wana imani hapa. Nasema kuna watu baada ya hapa mtaona maeneo ambayo wewe mwenyewe utasuka, hii inauzwa milioni 10. Mimi nilijua milioni 800. Macho yako yataona.
Yes.
Watu wa Mungu, Wayahudi wote na walioandikwa kwenye Biblia wote wangekuwa wanafuata procedure za maisha, Wote wasingetoboa, wote hawakustahili. Kuna mavitu vitu yalitokea hapo. Mungu alifanya manuva yake, wa kuona visivyotakiwa kuona waliona, wa kupitishwa pasipotakiwa kupita walipita. Biblia inazungumza kuhusu Danieli. Mfalme Nebukadneza anaota ndoto na watu wengine wote hawajui tafsiri ya ndoto. Danieli anasema hivi, tupe sisi siku 4 tukafunge. Wakaenda wakafunga. Walipofunga, kile ambacho waganga na wachawi walishindwa kukiona, Danieli kakiona. Alafu anakuja kwa Nebukadneza, anamwambia uishi milele mfalme. Mungu atakupa tafsiri ya ndoto yako. Okay, Mungu alitoa sauti kutoka juu. Aliyeongea ni nani? Kwa hiyo Mungu pale alikuwa ni nani? Danieli anaanza kumwambia mfalme, mfalme, ndoto uliyoota ni hii. Ndoto ambayo waganga wenye hekima, wachawi wameshindwa kuichungulia wakaiona. Danieli kaomba mfungo wa siku 4. Leo ndo kwanza siku ya 3. Ya 4 ni kesho. Kaomba, Biblia inasema hivi, akaona. Yaani mfalme kalala kwenye kitanda chake. Danieli anaonyeshwa ndoto aliyolala mfalme siku 4 zilizopita. Baada ya pale Biblia inasema hivi, wakapata na promotion. Kumbe hata promotion maofisini mwetu hazitokei kwa sababu tu tuna majina yanayoanzia na A. Kwa sababu mimi naitwa Ana, mimi nategemea ofisini kwa sababu nimeajiriwa wa kwanza ndio nitapata promotion. You have to see what others don't see. Otherwise utatolewa kule New York, utarudishwa nyumbani, atachukuliwa nyumbani, atapelekwa kule New York. Asikia inafahamu. Macho wenzako wameona majibu wanayoyataka rais. Nalisaidia taifa langu. Nasema nalisaidia taifa langu. Tuwe na macho. Wabunge wasio na macho tumekwama. Mawaziri wasio na macho tumekwama. Viongozi wasio na macho tumekwama. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana nipe nuru ya macho.
Bwana nipe nuru ya macho.
Macho ya moyo wangu yakaone.
Macho ya moyo wangu yakaone.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Macho ya moyo wangu yakaone.
Macho ya moyo wangu yakaone.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Macho ya moyo wangu yakaone.
Macho ya moyo wangu yakaone.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Macho ya moyo wangu yakaone.
Macho ya moyo wangu yakaone.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tia nuru kwenye macho.
Tia nuru kwenye macho.
Macho ya moyo wangu. Tia nuru kwenye macho ya moyo wangu.
Macho ya moyo wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru.
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nione wasichoona wengine.
Nione wasichoona wengine.
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru.
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru.
Katikati ya giza nene.
Katikati ya giza nene.
Bwana nipe kuona na nuru ndani ya macho yangu.
Bwana nipe kuona nuru ndani ya macho yangu.
Katikati ya giza la ulimwengu huu, Bwana nipe kuona.
Giza ulimwengu huu.
Sikusikii ukiomba.
Bwana nipe kuona.
Katikati ya giza la dunia hii, katikati ya giza la kiuchumi, nipe kuona solution.
Katikati ya giza la dunia hii, katikati ya giza la kiuchumi, nipe kuona solution.
Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu.
Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu.
Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu, nione wasichoona wengine.
Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu. Nione wasichoona wengine.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye hii biashara ni kama wote tunafanya kitu kinachofanana.
Kwenye hii biashara ni kama wote tunafanya kitu kinachofanana.
Bwana nipe cha tofauti, nipe cha peke yangu, nipe cha kunitofautisha.
Bwana nipe cha tofauti. Nipe cha peke yangu. Nipe cha kunitofautisha.
Create a demand, O Lord.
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 Create a demand.
Create a demand.
Give me value of life.
Give the divine of God.
Nipe uthamani wa maisha kwenye kitu ninachokifanya.
Nipe uthamani wa maisha. Kitu ninachokifanya.
Nipe kuona.
Nipe kuona.
Mwaka huu nipe macho.
Mwaka huu nipe macho.
Mwaka huu nipe macho.
Mwaka huu nipe macho.
Nipe nuru kwenye macho.
Nipe nuru kwenye macho.
Nipe nuru kwenye macho.
Nipe nuru kwenye macho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimeona ndugu zangu wakiingia kwenye mahusiano yasiyofaa.
Nimeona ndugu zangu wakiingia kwenye mahusiano yasiyofaa.
Nimeona dada zangu, nimeona kaka zangu wakiingia kwenye mahusiano yasiyofaa.
Nimeona dada zangu, nimeona kaka zangu wakiingia kwenye mahusiano yasiyofaa.
Ee Bwana, nisipofushwe macho, nisiwe gizani.
Ee Bwana, nisipofushe macho, nisiwe gizani.
Nipe nuru ya moyo, nipe macho ya moyo, nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu.
Nipe nuru ya moyo, nipe macho ya moyo, nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu.
Hisia zangu zisiwe kubwa kuliko nuru yako, kuliko nuru yako.
Hisia zangu zisiwe kubwa kuliko nuru yako, kuliko nuru yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa kupotezwa na giza, nakataa kutiwa upofu na hisia, Nakataa kutiwa upofu na njaa.
Nakataa kupotezwa na giza, nakataa kutiwa upofu na hisia,
Nakataa kutiwa upofu na dhiki ya siku moja kwa jina la Yesu. E Bwana, nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu. Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu. Nikiwa nimelala wakati wa ndoto za usiku, nipe kuona siri zilizojificha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fungua macho yangu, weka nuru kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na nipe imani ya kuamini nilichokiona. Nipe imani ya kuamini nilichokiona. Neno lako linasema hatuenendi kwa kuona kwa macho ya nyama, bali tunaenenda kwa imani. Kwa jina la Yesu. Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu. Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu. Nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru Bwana, ili nione tumaini la kile ulichoniitia mwaka huu kwa jina la Yesu. Kuna wengine umetuita kwenye eneo la biashara, nipe kuona tumaini kwenye mwito ulioniitia, uliyeniita kwenye huduma. Nipe kuona tumaini, nipe kuona tumaini, nione wengine wasichoona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanaona hasara kwenye hii biashara, nipe kuona tumaini, nipe kuona wasichokiona, nipe nuru kwenye moyo, nipe nuru kwenye macho, macho ya moyo wangu yatiwe nuru, e Bwana, ili nione, ili nione, ili nione, ili nione tumaini la mwito wako jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wako. Sema utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako una kila kitu ndani. Utukufu wako unacho kila kitu ndani. Kwa utukufu wako watoto wako nguo zao hazikuchakaa. Kwa utukufu wako walikula chakula jangwani. Kwa utukufu wako walishiba wakati wa njaa. Kwa utukufu wako bahari mbele yao iligawanyika. Kwa utukufu wako maji yalipatikana jangwani. Ee Bwana, nipe nuru kwenye macho ya moyo wangu, nione utukufu, nione utajiri ulioko kwenye utukufu wako. Nipe ufunuo, nipe ufunuo, nipe ufunuo kuhusu kazi yangu. Nipe ufunuo, nipe ufunuo wenye kunipa faida. Wewe umesema ni Mungu nifundishaye ili nipate faida. Kwa jina la Yesu nakataa hasara, nakataa hasara, nakataa hasara kwenye maisha yangu. Nakataa mahusiano ya hasara, nakataa kuzaa hasara, nakataa kuzaa watoto hasara, nakataa kuolewa na hasara, nakataa kuoa hasara, nakataa maisha ya hasara. Somebody pray. Karabashata rebo shakataka. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru, macho ya moyo wangu yatiwe nuru katika jina la Yesu. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru katika jina la Yesu.
Riga
Macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Nionyeshe ulivyoviweka mwaka huu. Nionyeshe ulivyovificha kwenye giza. Umesema utatufunulia hazina za gizani. Show me, O Lord. Let my eyes be enlightened. Let my eyes be enlightened. Let my eyes be enlightened. Sharabo shakata.
Koridagadaраdeto,
Rakatoradia,
Nione chakula wakati wa njaa,
Baradakotazete, Regogabashakade,
Ezebra yandoya, para ikotaya,
nione maji wakati wa ukame.
Rogogadadade,
ere
Sora bayakata, wakati wa giza nizione hazina zako,
Adabaradagade, Regagadadadaba, Linda Bilogida, Egaradadade,
yaga, yede,
nizione hazina zako.
Erigagadada,
Weka macho, weka
yego,
Rekobashakada, Ligokapa, Rakotaka, Rakopata, Rekabashaka, Rekobashaka,
macho, weka macho, weka macho, weka nuru kwenye macho, weka nuru kwenye macho, weka nuru
Jura
Rekapata,
kwenye moyo.
taya,
Magitapata, Ekamate,
Lapato sokore, reboto sokora,
ezeto,
Ikabate, Ikabate, Sedekabate, Edekagade, Regagade, Regagidabade, Yadekadaba, Yadadadada, Ragagadada, Rekabashata, Rekabashakate, Etialabate, Ligagalanamate, Ataparanadagade, Ende Barada, Aredigade,
ribato sokote, reketeke bayo, ripato lokodo, remosokoto. Hatuna muda mrefu, usinyamaze kimya. Tumebakiwa na dakika chache, usinyamaze kimya. Release your prayer, release your prayer, release your prayer. Ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako. Baba yako anakusikia, baba yako anakusikia, baba yako anakusikia,
Toya,
Regagade, Yededaba,
anakujua, anakupenda.
Parakataya, Reketoradia,
Tata, Yakataba,
Rekotoza, rebodosha,
Zabaratoyeke, Eredosa Bayanda,
Rekata,
rebataya,
Parakatayede,
Rekashakata,
ribozokotori,
Erekotoyo Bayanda, Paradosaya,
Rekobashakate,
ragadebosha,
Ragida Bayadia,
Ligakatorada,
ribatataya,
Ragida,
Yatatarada,
ribakatora,
Rakotorokoto,
Edelado,
rematakatenda,
Korokoto, Peregodia,
Joliga Barade, Paroda,
rotokosokota,
Razonda Ragida,
Rekada, Shalada,
repakatore,
Kora Uyanda,
Ibadada, Ekatata,
ratakasito, rapakate,
Ragida, Rabia Serere, Ere Tokayada,
Etotata, Madada, Rekabata,
rapatosokoto,
Randa Yagida,
Yatata,
ripatakase,
Ere Kotoyo Baya,
Yatata, Regada,
rotosopakata, repakatenda.
Shubra Ragida Yaya, Korokotoyo, Riga Ragara Bagaya, Reando Rodoya, Idehia, Shiodayo Boyana, Peradoya Gaiga, Ere Kotoko Yandia, Paradakayadia, Zekata
Sheledaba, Rekokata, Rekakata, Rakakata, Rakata, Yatata, Yadeba, Satetata,
Nakataa kwenda kama kipofu, nakataa kwenda kama
Rohanda, Jubro Yagida, Ere Kotorokoto,
Rigade, Karode, Yete Patata,
kipofu, nakataa kwenda kama kipofu, nakataa kutembea
Shubra Agia Baya,
Rekakata Dede,
gizani.
Osaya,
Edederedo, Koridagabade, Regaganamando, Yekotaradabade, Regagadade,
Saropokoto, sharabare, retebara, zitabare, redebarea,
Oseye,
Yekokate, Lidaba,
rotoboza,
Ere
Lidaba,
baresoto,
Toyo,
Rigapade, Rogodaba, Regabade,
ratabaya, ribazoto, sharabare,
Ere Dosaya, Para Koteye,
Rakatate,
zotorare, rapato,
Tokoranda, Redoya,
Linda Parekate, Eto Parakate, Rekatarabade,
ribate, rakade, rotodaba,
Korodoyo, Pora Itesia,
Regakatale,
rapadosha,
Jera Kotosa,
Karadabade, Eto Katala,
ribadeza, rabadeya,
Gida,
Rakatadaba,
rapato,
Ere
Kota Pasata, Rekakatata,
rabadabarera, parora
Ere Dosaya, Ere Kokoro
Etetelete,
parada,
Kotoyo,
Etenedekata, Eto Kakanada, Koradagato, Sheligarade, Etenedia,
pare parola, tarabare, sarabadea, ribadosha,
Supra,
Madada,
rapataro, rebo,
Ere Kokoro, Dosere,
Eta Atata, Legate,
raraba, repa,
Kotoyo Godo, Esa Bayanda,
Legagadada, Legagadeda,
rapade, radaba,
Rochakida, Shibra Baya, Rohanda Yagida, Ere Koda Kuyada, Jagadiga, Paroko Torogori, Ere
Elibrada, Lakataba, Etata, Sele, Seliko, Parakatot, Yakotata, Rekakate, Karotata, Rekakato, Ekatata, Radabadete, Esatreda, Tale Badea, Tareda Bade, Terida Gada, Ragadane Naba, Rekakate Kadi, Etata, Mandi Basoso, Eto Palaba, Koridoji, Erida,
Rukada Bakata, Ezebredia Baya, Bayagia, Ereko Korata, Pereide Yeke, Ejedo Tokoto, Toyogodo, Parakagadia, Ezada Yakede, Ejendo, Ribo Shogoro, Ribo Shogoro, Rokoto Yoguida, Eraide Segida, Arosa Karade,
serebarabosh,
Regash,
Toyaga, Seye,
terebaya.
Rekatala,
Ejebrio,
Nguvu za Mungu
Regate,
Orodoboyo, Paro,
ziko hapa, mpaka kule nyuma, mpaka kule nje.
Badika, Regagate, Taradadia,
Karagida, Erekoteye, Rabado
Pokea nguvu za Roho Mtakatifu,
Rekata,
Bayadia, Zibro Egida,
pokea upako wa Roho Mtakatifu, pokea macho hayo,
Madadarada, Edo Dalada,
Shikaragada,
pokea nguvu hizo, pokea nuru
Parakato,
Erekoseye, Eredorada, Rakaidoseye,
hiyo, pokea nuru hiyo. Giza linaondoka, giza
Karot,
Eredokabaya, Sharokoto, Oshakida Yagida, Erekotoyo,
linaondoka. Teparosa kata repatala ripakatosh.
Rekosata, Elida Doria,
Yagida,
Jiachie mbele za Bwana,
Terida,
Shirokotoyo, Rokotoyo, Rokosea,
jiachie mbele za Bwana. Ongea na baba yako,
Selada,
Paretoya,
ongea na Mungu wako, auguse moyo wako,
Reda,
Eredosa Bayanda, Rakataya,
aguse macho ndani ya moyo wako.
Elida,
Erekokoroyo, Parakosia Baya,
Telekatoshata ripakatosana.
Ligarada Anamade, Taragatotala, Yekatatelebo, Shelida Baradia, Endi Lagirada, Teligalandidita, Telagodalada, Redokapata, Jerusalema, Teragaladia, Kerodegaya, Jelida, Koratata, Rekopata, Rekoshate, Rekatata, Rekatata,
Rekde, Ejedia, Raina Baya, Reketaga, Rakatoyebe, Perendo Yekida, Iradoba Sakata, Rakadiga Bayadia, Ejebrodia, Rakatoyaga, Ereidosa, Raida Bayade, Epregoda, Shurada Yagida, Erekokoro, Korada Bakaya, Zianda Radia, Reketorogodo, Shubra Agida Yaga, Erekokorodoyo, Raida Bayagada, Reketorakataya, Ishabaragida, Reketorakabaya, Ereindo Yabayaga, Arakakaya Gede, Ereindo Sabaragadia, Ishabrogadiga Baya, Eperoko Koroto, Shibra Yagida Bayandia, Erego Korogoyaba, Eraindaya, Rakatoyege, Ereide Sigabaya, Parando Igodiga, Shigaragadayaga, Ereindo Baiga, Ibrondo, Regida, Jagaro, Zogarariga, Eraindo Sabayadia, Eraikataya, Ruza Bragida, Iragokoro Kotoyo, Shibaragadayaga, Ereindo Sabayanda, Rapatoragada, Eraikotokoyadia, Shiadorogodia, Ezabragida, Rabodo, Shiandaragida, Ereikoda, Rapatorade, Rapatorade, Ereikotoyogodo, Bayenga Ibradia, Zubra Agida, Reketoraga, Paraidohia, Jigara, Reido, Sopra Egida Baya, Rehedo, Sharadida, Ereidosea, Zero Bayagada, Parokotoyogodo, Riagada Bayadia, Reido Sabanda, Ridusha, Raigedia, Ziborogodiba, Paradoyaga, Ereikoda Bayanda, Rabado, Yanda Yakeda, Ereikoda Kuyada, Rija Gradia, Rija Gradia, Erekodoboyada, Paradoseada, Rahonda Yagida, Kodaya, Paradoyagede, Jabora Yaboyebe, Perdosia Baya, Parokoyogia, Jiada Rakida, Ereikoda Kuyanda, Rabeda Bakayadia, Rabeda Bakayadia, Ozabraida, Rakotoroko, Rubra Akida, Rakaya, Erado Sokoto,
Eshotekopatega, Rikopatakatibia, Rikapatekadebos, Yatakadibadudia, Atapalenimodia, Taladi, Ekotaladadada, Rakatatalele, Eledelebadi, Paredeketeli, Asozuya, Etanaleba, Rodigabaleda, Shirigadeba, Rikabasheke, Rikakateda, Rakapadadi, Koridakata, Jalamba, Etopalada, Rekatata, Rekadida, Rekagada, Shalaklade, Ragedage, Liklate, Tagedade, Raglade, Rokotata, Rande Dalia, Terigalade, Odadabada, Regagadada, Yekotate, Esatata, Rekakate, Rekopashe, Atekate, Tegedade, Atotaba, Adedada, Idododo, Palimale, Kolinoma, Ligagala, Lagagala, Tolalala, Regalalo, Tolobalot, Legobalot, Ragobalot, Ragogalato, Regogabala, Regagata, Regogatala, Regagata, Shanda Barada, Yekotalaba, Regagatata, Yegigadira Gida, Yegigadara Gida, Regagadaragadi, Ezekeragada, Alagala Kata, Regagadanamo, Edomanagarani, Keredegedanama, Regagadamade, Yedadarabada, Azalenga Nangrode, Ekotaradigaladema, Jerigadarababa,
Rekotorodia, Raenda Bayagada, Epreido, Jubra Agida, Rakaida Saya, Rapatoragada, Ereikoda Kuyanda, Rakaturogodoya, Paraida Saya Deye, Ereidosa Bayada, Rakatorakida, Ereko Korada, Jagarikata, Rubra Agida, Ruzanda Rageda, Paraidosea, Shimo, Rabia Bayade, Ereidosaga Bayadia, Repato Rokida,
Hallelujah.
Yakatarababosha.
Eraiketia Bayade.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu,
Kwa kuwa neno lako linasema
kwa kuwa neno lako
kwa kuwa neno lako linasema sisi ni nuru ya ulimwengu.
sisi ni nuru ya ulimwengu. Sema e Bwana, nawasha taa.
E Bwana, nawasha taa,
nawasha taa,
Nawasha taa
nawasha taa
nawasha taa
kwenye macho ya mioyo yangu.
kwenye macho ya moyo wangu, macho ya moyo wangu, nawasha taa kwenye macho ya moyo wangu, kwa jina la Yesu.
Macho ya moyo wangu. Nawasha taa kwenye macho ya moyo wangu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa moyo nitaona na kupata picha ya ninachopaswa kufanya.
Kwa moyo nitaona na kupata picha ya ninachopaswa kufanya, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa moyo nitaona na kupata picha ya ninachopaswa kufanya kwa jina la Yesu.
Moyo nitaona na kupata picha ya ninachopaswa kufanya kwa jina la Yesu.
Mungu ninayemtumikia na akupe nuru ya macho yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nuru ndani ya macho yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
May you be alive again.
Amen.
Abraham macho yake yalipotiwa nuru, akawa hai tena.
Yes. Yes.
Yeye mzee asiyeweza kufanya chochote akaweza kufanya anachotakiwa kufanya.
Yes. Yes.
Ninakutamkia kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupe kuweza.
Amen.
Bwana akufanye kuwa hai tena.
Amen.
Bwana akakuinue kwenye hiyo biashara tena, ukaone vya kuona kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Tunaukamata mwaka huu kwa ajili yako.
Amen.
Tunaukamata mwezi wa tatu kwa ajili yako.
Amen.
Mwezi wa tatu umeutawala.
Amen.
Bwana atakupa macho ya kuona kila fursa inayokuja kwa jina ya nne.
Amen. Yes. Amen.
Kapalia tosoya ramakania sone elebo sharabayade.
Yes. Yes. Amen.
Ninakutamkia kwa jina la Yesu, utapita wasikopita wengine katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Utaviona wasivyowahi kuviona wengine kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Idea ambazo wengine hawana, wewe Mungu atakupa kuona kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Macho ya moyo wa Daudi, macho ya moyo wa Daudi, wakati wengine wote wanamuona Goliati ni jitu kubwa, Daudi aliona fursa ya ushindi wake.
Yes. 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 Amen.
Daudi aliona fursa ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwenye giza la wengine, Bwana akupe kuona fursa.
Yes. Amen.
Bwana akupe kuona fursa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa. Kila mtoto wa Mungu kwenye Biblia alistrive, alifanikiwa sana wakati wa giza la wengine. Goliati kasimama mbele, Wayahudi wengine wote wamerudi nyuma wanaogopa. But the man David alipokuja, jicho lake linaona kitu kingine. Jicho lake linaona mtu asiyetahiriwa aliyeanguka chini, wakati wenzake wanaona jitu kubwa. Ninakutamkia kwa jina la Yesu.
Yes.
Watu wa Mungu, utajiri ndio unapatikanaga hivyo. Ndio unapatikanaga hivyo. Wakati wengine wanaona shida na mateso, Mungu anakupa wewe kuona kitu peke yako.
Amen.
Mungu anakupa wewe kuona kitu peke yako.
Amen.
Watu wa Mungu, hatuwezi kutoboa kama hatufanyi kazi, na hatuwezi kufanya kazi kama hatuna idea. Hatuwezi kufanya kazi kama hatuna innovations. May God give you eyes in the name of Jesus.
Amen.
Injili hii tunayohubiri haiwezi kuendelea kuwa na nguvu kama haina watu wanaoisukuma nyuma yake wenye nguvu ya hela. May God raise you as financial tycoon. Nasema may God raise you as a conglomerate.
Amen.
May God raise you as a financial tycoon.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
May God raise you as a financial hooligan.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
You will see things this year.
Amen.
Nasema mwaka huu utaviona vitu.
Amen.
Mwaka huu utaziona idea.
Amen.
Mwaka huu utaona mambo.
Amen.
Mungu mwenyewe tu ukimuita haji kukutendea chochote, anakuja kukuonyesha. Niite nami nitakuitikia. Nami sio nitakutendea, nitafanya nini?
Kuonyesha.
Kama huna macho ya kuona utasema Mungu hajanitendea. Mungu anasema nilishakuonyesha. Kwa nini anakuonyesha? Because the Bible says katika mambo yote, katika mambo, iwe ni marriage, iwe ni business, iwe ni ministry, iwe ni career, iwe ni shule, katika mambo Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Ili upatiwe mema na Mungu, wewe lazima ufanye kazi na yeye.
Yes.
Hafanyi kazi peke yake. Kwa nini nakuita uombe hapa kila siku jioni? Kwa sababu you must participate. It is not all up to God. Hizi kauli za namwachia Mungu, it doesn't work that way. Wote waliomwachia Mungu, Mungu hakuchukua. Watafute wote waliomwachia Mungu kama waliponaga. Wote waliomwachia Mungu walishia kuumizwa. Mimi nimemwachia Mungu, ngenge wakapiga. Mungu haachiwi, Mungu anafanya kazi na wewe. Hallelujah. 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 Niite nami alafu nitafanya nini? Nitakuonyesha, nitakuonyesha. Sasa wakati wa kuonyeshwa Mungu akupe basi kuona, ndo uone sasa. Mungu anakuonyesha wewe unatonoa tu macho. Sema nitaona safari hii.
Nitaona safari hii.
Hallelujah.
Amen.
Chukua sadaka yako. Usiondoke bila kumtolea Mungu sadaka yako. Nataka nikupe sasa prayer point ya siku ya kesho. Uniwie radhi, nimechukua dakika zako chache leo. Wewe unatazama kwa njia ya mtandao, usiondoke, usiondoke live bado. Tuko hapo, sikiliza prayer point ya kesho na namba zetu za sadaka zinakuwa hapo, naendelea kutuma sadaka yako. Ninasisitiza watu wa Mungu, kama Mungu anakupa neema na uwezo na nguvu, kwa sababu najua katikati ya maombi haya ziko breakthroughs zinatokea kwenye maisha yako. Mungu anapokujalia neema na uwezo, don't forget the work of God. Amen. Mgeukie jirani yako mwambie sema amina. Mbona hajasema? Na unapokuja kwenye maombi, sadaka hizi tunaziweka madhabahuni, mahali ambapo maombi yako yanatengenezewa, majibu yako yanatengenezewa. Tumemnyanyulia Mungu madhabahu mahali hapa kwa siku hizi 12. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutatoka hapa tutaenda Dodoma, tutapiga tena siku 12. Tutatoka hapa tutaenda Mwanza, tutapiga tena siku 12. Tutatoka hapa tutaenda Arusha. 12, 12, 12, 12, 12. So may God give you energy and ability to stand with this work. Kuna move Mungu ametupa mwaka huu ambayo sio ya kawaida. There is a revival coming. Kuna uamsho unakuja, na uamsho unaokuja sio wa kunena tu kwa lugha. Uamsho unaokuja unakuja unaamsha kila kitu. Ni uamsho wa financially. Unajua uamsho ulipotokea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume haukuishia tu kuwafanya wanene kwa lugha. Biblia inasema walikusanya vitu vyote shirika. They had money. They were blessed. Revival haiwafanyi tu mfalme bara bara bara. Revival changes even your capital. Revival opens your eyes. Amen. Hallelujah.
Amen.
Revival ilipotokea kipindi cha Musa, Biblia inasema Wamisri walipeleka mali zao. Waisraeli walienda kwa Wamisri kutaka vitu na Mungu akawapa favor. Kwenye hii ibada, kwenye haya maombi, Mungu akupe favor ya peke yako.
Oh yes.
Favor is the result of uniqueness. Uniqueness provoke favor. Umesikia? Uniqueness provoke what? Upekee una provoke kibali. Mtu anasema huyu namtaka huyu kwa sababu huyu ni wa pekee. Unique favor is not grace. Favor has reasons. Uniqueness provokes what? Favor. Na huwezi kuwa unique kama macho yako hayajaona cha tofauti.
Tulichokiomba leo Mungu akupe kuona cha tofauti ili watu wakukubali. Kileta bidhaa inayokubalika mjini, hata kama watu hawakupendi wewe, watanunua tu kwa kwazani. Silipendi lakini kwa sababu tu lina vitu vizuri ndio maana nanunua. Kwani nimetaka unipende? Nimetaka uniachie hela yako. Chie mzigo wako nenda. Mapenzi mpelekee mchumba wako. Mimi niachinunua nguo na ndo vingine mwempele. Yes. Hallelujah. People, they don't need to love you. Tatizo nataka kupendwa na kila mtu duniani. Nani kakwambia? Pendwa na kila mtu wewe hela. Ufunuo sura ya kwanza. Oh, Bwana Yesu. Na nitoe angalizo. Tunapokuja kwenye maombi kama haya na tunapokuwa kwenye mfungo kama hivi au maombi mfululizo kama hivi, hata ningekuwa na kongamano la maombi mahali popote, unapokwenda kwenye maombi, unapoomba, make sure unapotoka ofisini au unapotoka nyumbani umeshaandaa sadaka yako na umeisemea kitu. Sio unakuja hapo na kaa kibaka. Be in order. Be in order. Talk to your offering. Mungu, hii ndio sadaka yangu. Napeleka maombi yangu na sadaka zangu. Kornelio hakujibiwa maombi peke yake. Biblia inasema sadaka zake na maombi yake vyote vilifika. Organize yourself. This is my offering of the day. Then you live on the altar knowing nimeomba na nimeweka na sadaka yangu. Something must happen. Zaburi ya 20 inasema hivi, Mungu akujibu wakati wa dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Alafu anasema hivi, azikumbuke sadaka zako zote. Maana yake kama Mungu atajibu maombi yako, atakumbuka na sadaka zako. They go hand in hand. So be strategic. Amen. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 4. Amen. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Ndio tunatoa maombi yetu ya kesho. Anasema Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Tanzania, neema na iwe kwenu na nini?
Na amani.
Na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, atakaye kuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti cha enzi. Roho ngapi?
Saba.
Roho ngapi?
Saba.
Ziko wapi? Mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo mtu yoyote kwenye mji wowote akiwa amekalishwa kwenye kiti chochote, kilichomkalisha ni roho fulani. It is the spirit that puts people on the throne. Usipate pressure. Huo ni mzigo wa kesho. Usitake kuuelewa saa hizi sana. Na roho 7 mbele ya kiti cha enzi. Ni roho 7 za Mungu ndizo zinazo protect kiti cha enzi. Kila kiti kinalindwa na roho yake. Ningekuwa mtaani ningesema kila kiti kina mzimu wake. Kiti cha Solomon kiliketishwa na roho ya hekima. The difference between Solomon and other kings, it is the spirit of wisdom ndio iliyomfanya akae kwenye kiti. Mwaka huu Mungu atugawie sisi hizi roho 7. Biblia inasema hivi, roho ya Mungu, pumzi ya mwanadamu ni macho ya Mungu, ni taa ya Mungu. Mithali anasema pumzi ya Mungu ni pumzi ya mwanadamu ni taa. Roho pia ni taa. Kwa roho tunaona vile wengine wasivyoviona. Kwa roho tunasemeshwa, tunafunuliwa vingine watu wengine wasivyofunuliwa. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga Kutafuta mizimu au majini. Majini ni viumbe vya roho. Sisi huku hatuhitaji kwenda kwenye majini, sisi tunamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yake kuna roho saba, kuna roho ya hekima, kuna roho ya ufahamu, kuna roho ya shauri, kuna roho ya uweza, kuna roho ya nguvu, kuna roho ya maarifa, kuna roho ya kumcha Bwana. Zikikaa mahali pake, umekalia kiti chako.
Amen.
Roho zenye kutuketisha kwenye viti vyetu vya heshima. Mwaka huu kama ni Kariakoo, kuna mtu ndo ana kiti cha wauza nguo, kwamba yeye auze yeye kwanza ndo wengine muuze. Kama ulikuwa hujanielewa ninachozungumza. Nikizungumzia kiti na maanisha utawala. Umeelewa ninachokisema? Sinza pale kuna mtu ana kiti cha wauza viatu, akiuza yeye kwanza ndo wengine mnauza. Lakini iko roho ya Mungu yenye uwezo wa kutupa sisi nini? Kiti. Kila mtu kwenye field yake, Mungu akupe kiti. Ukalie kiti, watu wengine wajifunze kutoka kwako.
Amen.
Mzigo wa kesho huo unaanza nao asubuhi, tunakuja kumaliza nao jioni. Simama juu kwa miguu yako. Nyanyua sadaka yako juu. Taratibu wetu wa kutoa sadaka nafikiri wamewaambia, tuko na viongozi wengine wa serikali humu na viongozi wa idara mbalimbali za watu. So please, hakuna haja ya kutumia rushing. Umevumilia muda wote, vumilia pia wakati tunatoa sadaka zetu, utakaa chini then tutakuja kutoa kwa mistari ili kuepusha vurugu. Tusiende bila utaratibu. Is that okay? Is that okay? Ili pia tuweze kutoka kwa utaratibu pale nje, kwa sababu pia wenzetu wengi sana wako nje kuliko tulioko ndani.
Yes.
Mlioko nje itikia amina. Mmebarikiwa nyinyi. Mtakuwa na wateja mpaka wanajaa mpaka nje kwenye maduka yenu. Nyanyua sadaka yako juu. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa kunipendelea.
asante kwa kunipendelea.
Mwaka huu nimeuanza tofauti sana.
Mwaka huu nimeuanza tofauti sana.
Ninasikia hivyo ndani yangu.
Nasikia hivyo ndani yangu.
Ninapokea baraka yako kwa sababu ya sadaka yangu.
Napokea baraka yako kwa sababu ya sadaka yangu.
Ipokee sadaka yangu ukaitakabali kwa jina la Yesu.
Ipokee sadaka yangu ukaitakabali kwa jina la Yesu.
Ikatende kazi
Ikatende kazi
ya kuueneza ufalme wako kwa jina la Yesu.
ya kueneza ufalme wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akubarikie na kukulinda.
Amen.
Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili.
Amen.
Mungu akuinulie uso wake, akuangazie uso wake na kukupa amani.
Amen.
Ninaliweka jina la Mungu juu yako.
Amen.
Macho ya moyo wako yatiwe nuru, ukaone wasivyoona wengine, ukaone tumaini mahali ambapo wengine hawana tumaini.
Amen. Amen. Amen.
May you see hope in the hopeless situation.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Hata kama uko kwenye hopeless situation sasa hivi, may you see divine hope in the name of Jesus.
Amen.
Mungu ayabariki maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Karibu ukae. Kama umekuja na ile sadaka ya kusimama pamoja na kongamano hili, please usirudi nayo nyumbani. Na wale ambao mlikuwa hampo, tumetangaza gharama za uendeshaji wa kongamano letu is very huge. We need people to stand with us. Kama wewe ni mmoja wao, please usishindwe kusimama na sadaka yako. Kila siku humu ndani ni gharama. Hall peke yake nilisema jana ni 30 million. So we need people who can stand with us into facilitating things to go. Mungu amekujalia fedha, unazo fedha za akiba mahali fulani, unaweza ukamtolea Bwana kwa ajili ya ufalme wake. Unaweza ukamwona mkurugenzi wetu wa huduma yuko pale, au ukamwona mama mchungaji atakuwa pale nje, ukamsalimia mama mchungaji, ukamwona mama mchungaji ambavyo ana sauti nyororo ya mapokezi. Unajua kuna sauti za mapokezi na sauti za mafukuzo. Bwana asifiwe sana. Karibu tumtolee Mungu sadaka zetu, tuufuate utaratibu wetu ambao wametuelekeza wenzetu, alafu tutatoka wote kwa utaratibu. Mungu awabariki. See you tomorrow. Tujitahidi kuwahi ili tuweze kuwahi kumaliza.